Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Hii ni Dream Online TV, karibu sana niweze kufahamisha taarifa zetu mbalimbali tulizoza kuzifumbata katika kona mbalimbali za kimichezo, ikiwa ni sehemu moja tu ambayo unaweza ukapata taarifa hii inazungumzia Dream Online TV. Subscribe, baada ya hapo bonyeza alama ya kengele, unakuwa ni sehemu ya taarifa zetu mbalimbali ambao unakuwa unapokea bila wasiwasi wa aina yoyote. Baada ya Simba juzi kupokea kichapo cha magoli 2-1 dhidi ya Kagera Sugar kwenye uwanja wa Kaitaba, kocha mkuu wa timu hiyo Patrick AUSSEMS amewavaa wachezaji wake kwa kucheza chini ya kiwango. Simba ilipoteza mchezo wake wa pili wa ligi ya msimu huu kanda Ziwa, kwani hata mchezo wa kwanza uliopoteza mbele ya Mbao Football Club uwanja CCM Kirumba kwa kufungwa bao 1-0. Juzi ilipoteza mbele ya Kagera Sugar ambako wenyewe pia ilidaiwa kwamba walikula miwa miwili na baadaye pia wakarejesha mmoja ambao huo ulitabiriwa kwamba Emmanuel Arnold Okwi pekee ndo alionja ladha ya miwa moja. AUSSEMS amesema kuwa wachezaji wake walishindwa kufuata maelekezo aliyowapa, walianza kucheza kama wameshinda ile hali wapo ugenini, na aliwaambia awali kuwa mchezo utakuwa mgumu. Kabla ya mchezo aliwaambia wachezaji wake kwa wangu kwamba mchezo utakuwa mgumu kutokana na hali ya kikosi ambacho wanapambana nacho kuwa katika nafasi ya chini, hivyo ni lazima wangepambana kupata matokeo. Nilishangazwa sana na uwezo wa wachezaji kipindi cha kwanza, sikuona kazi walioifanya, wote walikuwa wamepumzika kama hakuna kitu, ndio maana tulifungwa bao yote kipindi cha kwanza, lakini cha pili pia ndio walishtuka na kurejea kwenye ubora wao, ila tumepoteza mchezo. AUSSEMS amesema mambo yanaendelea, lakini kumbuka Simba wanakutana na Alliance katika uwanja wa CCM Kirumba kule Mwanza ambako Alliance ndo uwanja wao nyumbani. Lakini kumbuka kwamba Simba wamesimamishwa na Kagera na kukubaki na pointi zao 60 baada ya kucheza michezo 24. Lakini pia ikumbuke kesho wako kazini kwa ajili ya kumenyana na Alliance Mwanza katika mchezo mwingine mgumu wa kanda ya Ziwa ambako wanatabiriwa pia kuwa mchezo mgumu wa hali ya juu ambako Simba Sports Club wenyewe wamejipanga sawa sawa na wamedai kwamba wanaendelea kupata matokeo kama ambavyo wenyewe wamepanga na hakuna ambacho kitashindikana. Kwa hiyo yote kwa yote, Simba Sports Club dimbani dhidi ya Alliance Football Club ambako wenyewe pia naamini watakuwa wamejipanga vyema. Kwa hiyo kila laheri timu zote hizi mbili, kila laheri Simba, kila laheri Alliance Football Club, zote zinahitaji matokeo. Kwa hiyo Simba kama amejipanga zaidi, alijipanga zaidi ndio atakayepata matokeo katika mchezo huo dhidi ya Alliance CCM Kirumba. Mchezo wa kwanza Simba aliweza kumfunga Alliance, tusubiri katika mchezo wa kesho. Je, atafanikiwa kushinda katika mchezo huo? Mimi naitwa Kevin Novat, karibu sana wakati mwingine tena kupitia Dream Online TV naweza kufahamisha taarifa zote nyingine mbalimbali zinazochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Asante na wakati mwema.